I come from Finland. That was all my Swahili. I'm sorry. But everybody understands English. Raise your hand if you understand English. Yes. Great, great. So I come from Finland and I am from FELM, the Finnish Evangelical Lutheran Mission in Finland. And I have been here in Tanzania for 3 months now. I'll be leaving back home at the end of April. FELM is an organization providing dignity and justice around the world, and the Christian message of hope, faith, and neighborly love, asante, and neighborly love has been the cornerstone of FELM for 160 years. And FELM is currently working in 30 countries, but here in Tanzania, FELM and my country, Finland, we have been, I don't know for how long, we have had a very good cooperation. This Green April project is a great one, that's what I think, and I'm very honored and happy to be involved in this project, because this forest that we are today planting will stay there for at least 40 years. 40 years is a long time. And we all need to take care of this forest, because it also says in the Bible, oh, just a second. From the Bible, 1 Genesis chapter 2, verse 15, it says, "And the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to do work in it and take care of it." So these little tree plants which we are planting today, we also need to take care. We need to water them, we need to prune them, their surroundings. So on behalf of FELM and Finland, I wish the best for all, for this forest, for all of you, and may God be with us with everything we do in this effort. Asante, thank you.
KKKT Dayosisi ya Morogoro kwa kampeni hii ya Green April, kampeni ambayo inakwenda kuisaidia serikali katika kuboresha mazingira katika nchi yetu. Hivyo ni washukuru sana kwa kujitokeza kwenu wanafunzi, asanteni sana. Lakini pia nimshukuru afisa mazingira wetu ndugu Jeremia. Kiukweli Jeremia, mimi nafarijika sana kama balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais, nafarijika kwa sababu kwenye kampeni zetu zote umekuwa ukishirikiana nasi bega kwa bega, na safari hizi salamu hizi nitazipeleka kwenye ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kweli sina mengi ya kusema kwa sababu ya hali ya hewa. Naomba sasa twende tukafanye kazi ambayo imetuleta.
Anayepanda mti ni Madam Aila kutoka FELM. FELM ni taasisi ya kiinjili ya Kilutheri iliyopo Finland ambayo ina support the Green April na inashirikiana na Dayosisi ya Morogoro kwenye masuala mengi. Kwa hiyo safi sana. Tunashukuru Madam.
Tupo hapa tukipanda miti tukishirikiana na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa wakishirikiana na sisi katika upandaji wa miti. Katika mazingira ni sehemu yote ambayo inatuzunguka mahali hapa, na faida tunapata faida nyingi sana tukiwa katika mazingira tofauti tofauti. Kwa mfano tukiangalia kwenye mazingira yetu tunapanda miti, na hii miti inatumika kwa ajili ya vitu mbalimbali. Kwa mfano kwa ajili ya kupata chakula kama matunda, tunapata matunda kama maembe, machungwa, ndizi, na pia kupitia hii miti ambayo tunaipanda tunaweza tukapata vivuli ambavyo mtu anaweza akatumia kwa ajili ya kupumzikia, na pia hii mimea inatumika kwa ajili kama sehemu ya kuishi kwa wanyama wengine, kama kuna ndege mbalimbali, kuna wanyama wengine ambao wanaishi chini ya ardhi kama minyoo ambao wanasaidia katika kutunza rutuba.
Haya, wanafunzi, endeleeni kupanda miti kwenye mashimo. Endeleeni kupanda miti kwenye mashimo. Kila mwanafunzi tafuta shimo weka, lakini tufuatane. Wanafunzi, mbona mnanishangaa? Kama unauombea mti uombee, lakini angalia shimo weka
Kwa hiyo mazingira yetu haya tunatakiwa tuyatunze sana, kwa sababu tukitunza mazingira tunapata faida nyingi, kama tunapata hewa safi kama hivi, kwa sababu kama tunavyojua miti na mimea mingine inasaidia katika utunzaji wa hewa, kwa sababu inachukua ile hewa chafu na pia inatoa hewa safi. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze mazingira yetu ili tuweze kupata faida nyingine zaidi. Asante.
Labda hiki kinachofanyika nyinyi mnategemea labda kitakuwa kusaidiaje baadaye?
Kuja kutusaidia kwa sababu tunapanda miti ya matunda ambayo miti ya matunda itatumika kwa ajili ya chakula na pia itatumika kwa ajili ya vivuli mbalimbali. Kama mtu amechoka anahitaji kupumzika, atatumia hii miti na kupata vivuli kwa ajili ya kupumzikia.
Jina langu naitwa Ibrahim Siasi Laurenti.
Nakusikia, tuendelee.
Okay. Jina langu naitwa Ibrahim Siasi Laurenti. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Ebenezer Sekondari, na nipende kusema kwamba kuhusu zoezi hili linaloendelea ni zoezi ambalo ni zuri kwa sababu katika mazingira yetu ya shule na wakati fulani kulikuwa na upungufu wa miti kwa hali ya juu sana. Miti ilikatwa, lakini kwa sasa hili zoezi tunapoenda kulifanya tunaenda kutengeneza mazingira ambayo yanaenda kuwa mazuri katika shule hii, kwa sababu miti hii pia tunapoenda kuipanda ina faida nyingi katika hii shule, kwa sababu miti mingine ni ya mbao, mingine ni ya matunda. Itatusaidia pia kwa matunda, kwa sababu ni mara chache wakati mwingine huwa tunapata matunda. Kwa hiyo wakati itakapokuwa ya matunda, itakapokuwa vizuri ya kuzaa matunda, basi tutakuwa tunategemea kupata matunda ya kutosha kupitia hii miti. Pia mbao pia tunategemea kupata mbao. Hata hali ya hewa pia itabadilika katika mazingira haya, kwa sababu mara nyingine kunakuwa na upepo mkali huwa unasumbua. Kwa hiyo itapunguza hata ile hali ya upepo mkali katika mazingira haya. Lakini pia zoezi hili ni zoezi ambalo litamani hata kwa watu wengine waendelee kulifanya, kwa sababu ni zoezi zuri sana. Miti ikikosekana, kuwa na ukosefu wa miti katika maeneo mbalimbali, mfano katika sehemu zingine za mikoa hii, mkoa huu wa Morogoro, kwa mingine, kwa sababu kunakuwa na ukosefu wa miti ya kutosha. Sasa hii inasababisha kuwa na upepo mkali, wakati mwingine labda kutokea vimbunga hivi, na vimbunga kama unavyojua kama inaharibu mazingira, pia inaharibu nyumba na vitu vingine, kuezua paa za nyumba. Lakini ni zoezi ambalo ni zuri. Kwa hiyo natamani watu wengine pia nao waige hili zoezi ili haya mazingira tuzidi kuyatunza. Pia wengine pia wanapaswa kuiga hili zoezi kwa sababu ni zoezi ambalo ni zuri.
Kwa jina naitwa Madam Elizabeth Kwai, ni mwalimu wa sekondari Ebenezer, na kwa leo tuko na hii program ya Green April. Dhumuni la hii program ni kurudisha mazingira katika hali yake ya uhalisia wa zamani. Kama hivi mmeona tumepanda miti na tunaendelea kupanda miti, na asilimia kubwa ya mazingira imeharibika kutokana na uharibifu wa mazingira, na uharibifu huo wa mazingira umefanyika kwa namna tofauti, mojawapo ikiwemo kukata mti. Kwa hiyo katika zoezi hili la kupanda miti, nadhani ile hali ya hewa ya kawaida hali ya hewa mwanzoni kabla ya kuharibika kwa mazingira itarejea. Na vile vile pia ile eneo nadhani litatumika kama shamba darasa. Watu watatumia kujifunzia na vitu vingine. Tuna miti mingi sana tumepanda. Nadhani itakuwa ni faida kwetu sisi na kwa kizazi kijacho.
Sasa mmejipangaje kuhakikisha hii miti itakuwa na itakuja sasa kuwa na tija?
Tumejipanga kwa namna nyingi tofauti. Kwa mfano, lazima tutaifuatilia. Kama unaona ile eneo liko karibu na mazingira yetu ya shule, si ndio? Kwa hiyo kuna program tumezipanga kwamba lazima tutahakikisha kama sio 89%, kama sio 100%, basi 99.9% Tutafanikisha, tutahakikisha kwamba inakuwa vyema, kwa sababu ni rahisi kufuatilia, kwa sababu faida ya kwanza eneo liko karibu jirani na mazingira yetu ya kila siku.
Asante. Asante sana.
Pongezi kwake Baba Askofu Mameo kukubali wazo hili tuyatunze mazingira. Pongezi kwake Baba Askofu Mameo kukubali wazo hili tuyatunze mazingira. Tunza, tunza mazingira, tunza, tunza mazingira, tunza, tunza mazingira, tunza, tunza yakutunze.
Asante sana. Makofi mengi sana.
Haya.
This was a great event. I thank you everybody, each and everyone who were so actively planting trees and having arranged all of this. I thank this side of the room very much, but also this side of the room, because you were doing very nice job. Thank you ever so much. Now I need a moment for me. Say something about this. Okay. I have a whisperer here, sorry. Sorry. So this is a great surprise to all of you now. But what is going to happen with this forest that we just today planted is that it's going to be divided in plots. I don't know how big plots, but anyhow. And each of every one of you, or then a group of students, will get one plot to take care of. And you have to take care of your own plot. You have to water the plants, you have to plant it, you have to see that the plants are in good condition.
Wa Mazingira na Muungano, Mtunza Hazina wa Dayosisi ya Morogoro, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya shule ya Ebenezer Sekondari, mkuu wa shule, walimu wote, wageni wote waalikwa, watumishi wote wa Ebenezer na wanafunzi wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nina wiwa kuwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko huu wa kampeni ya kupanda miti ili kuboresha mazingira. Ndugu zetu kutoka pale shule ya Baptisti, kwa kweli nimeona upendo wenu na moyo wa ushirikiano. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani pande zote zinajali kutunza mazingira. Hili jambo la kupanda mazingira si swala la kuacha viongozi wa serikali tu waingie. Hili swala ni letu wote kama raia wa Tanzania. Sisi hili jambo hili ni letu sote kama wananchi wa Tanzania. Tunaposema serikali inafanya kazi na kanisa inafanya kazi na watu, watu ni wale wale. Maana kama serikali inahutubia sisi tuboreshe mazingira, basi na sisi kama viongozi wa taasisi za dini tunahubiri hivyo hivyo kutunza mazingira. Kwa asiyesikia basi atabaki na ugumu wa moyo wake, lakini lengo ni kuboresha mazingira kuanzia kizazi kibidi kilichopo hata kwa kizazi kijacho. Leo tumefanya zoezi la kupanda miti kwenye maeneo yetu ya shule. Ninaamini zoezi litaendelea kwa sababu tulikusudia leo tupande miti 3500 na kuna miti michache imesalia ambayo tumeomba walimu mshirikiane na wanafunzi kukamilisha zoezi, isibaki mti hata mmoja. Lakini pia siku zinazofuata tutaangalia hata majirani zetu wanaotuzunguka tuwezeshane, ili pia sisi na wao pasiwepo na wakuharibu. Maana unaweza ukaimarisha kwako, jirani akawa anasogea kwako, lakini ile sasa sikusumbue, mpe na yeye kwake, ili wote tuimbe wimbo mmoja wa kuboresha mazingira. Miti iliyopandwa maeneo haya, ndugu yangu mkuu wa shule na walimu, ni waombe mshirikiane na wanafunzi kuiangalia kwa umakini. Yule meneja wa TCRS kwa kuwa tu ameitwa, alitamani sana kutoa maelekezo kwa wanafunzi hawa namna ya kutumia drip irrigation ili kuona kwamba kuna kipindi hii hali ya hewa, hii hali ya mvua haipo. Kwa hiyo kuna wakati itakuja ukame au itakuja jua, lakini ile ya drip irrigation inasaidia sana umwagiliaji wa kutumia chupa. Ninaamini muda wowote tunaweza tukamwita tukamwomba aje atoe elimu hiyo ili tufike tuokoe. Haya matunda ni kwa manufaa yetu na watakaotufuata, lakini pia tunatunza mazingira na ndani yake tuna kitu tunakipata kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo asitokee hata mmoja atakayejihusisha na uharibifu wa miti tuliyoipanda. Mkuu wa shule hapo naomba nirudie tena, asitokee miongoni mwetu, awe ni mtumishi awe ni mwanafunzi, atakayejihusisha na kuharibu mazingira ndani ya maeneo haya ya shule. Hatutaelewana kabisa, hatutaelewana naye. Kwa swala la kutunza mazingira ni letu sote, tushirikiane, tudumishe, Tuwe mfano, tunahitaji kuwa mfano. Na labda ndugu yetu hapa partners wetu wa kampeni anasema yeye atafuatilia ile mashindano ya kutunza mazingira atakayefanya vizuri au kundi litakalofanya vizuri, basi watembelee hapo Mikumi wakaone ngili. Inawezekana ngili mnawasoma tu kwenye vitabu mkawaone kwa macho. Kwa hiyo nategemea ushindani mkubwa mwalimu, japokuwa umeleta matumaini kwamba kwa sura hizi na unavyofahamu wanao hawa wote ni washindi, basi atakayewezesha usafiri na kazi ya kuandaa mabasi, mtaenea mabasi mangapi? Matatu
2.5 wanatosha.
bila wewe lakini. Basi tufanye hivyo wanangu, twende Mikumi tukaburudike, au sio? Wengine hapa anayewafahamu nafikiri tembo na twiga wa Mikumi ni yule kijana mrefu aliyeimba kwaya, mtoto wa Elisha. Unaitwa nani? Morani? Uko wapi Morani? Simama.
Ndio kashasema.
Hajasimama. Huyu Morani anatoka kwenye wanyama Mikumi. Wewe tukienda utabaki, wataenda wenzio, sawa? Ila nimefurahi Morani na yeye kuimba, jambo zuri sana. Hao Masai Morani hawaimbeimbi sana. Ashena lengi Morani. Basi kwa kusema hayo nisiwe msemaji, najua tangu asubuhi wengine pengine tuna majukumu mengine mahali pengine, lakini pamoja na hayo ningetamani sana kabla tujatawanyika nimkaribishe ndugu yangu toka huyu balozi wa mazingira. Tulianza naye, labda naye atamke neno kwa niaba ya serikali. Baada ya hapo mkuu, tutakuwa sisi hatuna mengine zaidi ya kuahirisha na kuondoka. Ndugu yangu, karibu ongee lolote angalau. Karibu sana.
Mheshimiwa Katibu wetu wa Dayosisi ya Morogoro, waheshimiwa viongozi wa kanisa la KKKT, wadau wetu wa mazingira kutoka Finland, Mheshimiwa kaka yangu Peter Mwilongo, mkurugenzi wa Morogoro Baptist, ndugu zangu wote mlioko hapa pamoja na wanafunzi wote, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi naitwa Chage Alex Chage, ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Tanzania. Nimshukuru Mungu kwa kushiriki nanyi katika tukio hili siku ya leo na kunikaribisha mahali hapa. Hakika nimefarijika sana na nimefurahi sana kwa tukio hili la leo. Tujipigie makofi tafadhali. Pamoja na mimi kuwa hapa, lakini nawaletea salamu za Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Suleiman Saidi Jafo, ambaye jana tuliwasiliana naye na nikamueleza kwamba leo tuko hapa na tutakuwa na tukio la Green Apple, lakini pia tutakuwa na wanafunzi tukiendelea pia pamoja na kampeni ya Soma na Mti. Mheshimiwa Waziri anafarijika sana na serikali inafarijika sana kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya mkoa wa Morogoro. Tujipigie makofi tafadhali. Sote tumekuwa mashahidi tarehe 8 wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Green Apple katika kanisa la KKKT Usharika Mlima Kola, ambapo Mheshimiwa Waziri alitoa sifa sana kwa mkoa wa Morogoro kwamba tunafanya vizuri sana hususani katika upandaji wa miti na katika kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tujipigie makofi tafadhali. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa tukio la leo ambalo tumelifanya. Utunzaji wa mazingira ni maagizo ya Mungu. Yoyote ambaye hataki kushiriki kutunza mazingira anakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kutunza mazingira ni maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sote tuna wajibu wa kuhakikisha tunatunza mazingira.